Wakulima mkoani Ruvuma wameshauriwa kuacha tabia ya kuchanganya bidhaa zao na michanga, mawe kwa lengo la kujipatia kipato kikubwa, tabia ambayo inaweza kuwanyima fursa ya kuuza bidhaa na mazao katika soko la ushindani duniani kupitia mifumo ya kidijitali na teknolojia.
Wito huo umetolewa katika semina ya wakulima na viongozi iliyoandaliwa na kampuni ya Rotai kwa ushirikiano na mashirika mengine ikiwemo bodi ya mazao ya stakabadhi ghalani, ambapo wakulima wa halmashauri tatu za mkoa wa Ruvuma wamepatiwa semina, vishikwambi na mizani kwa ajili ya kusajili wakulima kuingia katika soko huru kwa njia ya mtandao.
Elezwa katika mikoa mitatu iliyopo nyanda za juu kusini mwa Tanzania, kwa maana ya mkoa wa Songwe, mkoa wa Mbeya na kadhalika mkoa wa Ruvuma. Mkoa wa Ruvuma ambao ndio mkoa kiongozi kati ya ile mikoa mitano ambao ni wazalishaji vinara wa mazao yale ya chakula hapa nchini. Na siku ya leo ilikuwa ni zamu ya kukutana na wakulima viongozi.
Kikubwa zaidi ni kwamba mfumo huu unaenda kusaidia upatikanaji wa masoko nje na ndani ya nchi kupitia mifumo ya kidijitali au ya kielektroniki.
Kwa kupitia mfumo wa stakabadhi za ghala unawasaidia hawa wakulima wadogo wadogo kukusanya kwa pamoja taarifa za zile bidhaa zao zinavyopatikana kwa pamoja, zinauzwa kupitia mifumo ya minada ya kidigitali ambayo inakuwa ina ushindani zaidi. Kwa hiyo yule mkulima ana uhakika wa kupata bei ambayo ni shindani zaidi kwenye soko.
Lakini pia ni soko la wazi kwa maana kwamba kupitia mtandao, muda wa mnada, mtu yoyote popote alipo anaweza kushiriki kwa kuingia mtandaoni na kuangalia bidhaa inayouzwa, lakini pia kuweza kuona wale wanaoshindana mpaka mshindi atakapopatikanika mwisho wa mnada.
Kingine inamuondolea hofu kwanza mkulima mdogo kujua kwamba mazao yake anakopeleka ni sehemu sahihi, kwa sababu kwa siku za nyuma tulikuwa tunapata zile risiti za kuandika, lakini kwa leo tumepata chombo ambacho unapima mzigo wako, kilo zako, jina lako, na kama kutakuwa na bei ya moja kwa moja basi anaweza kujua napata kiasi gani.
Kwa maana hiyo pia tutaondokana na ile adha tunayopima mazao kutumia madebe na vile vipimo ambavyo tulikuwa tukivitumia.
Nafikiri nitoe labda hii kama changamoto kwa wenzetu wa TMS ambao wanasimamia mifumo ya masoko kwamba bado ile urari wetu wa uuzaji wa bidhaa nje ya nchi bado haufanani na bidhaa ambazo tunaagiza, kwa maana ile balance of trade. Kwa hiyo bado tuna kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba bidhaa tunazozalisha kupitia mazao haya ambayo tumeya target pamoja na mazao mengine, tuhakikishe kwamba yanakuwa na ubora wa hali ya juu ili yanapopelekwa nje basi yana uwezo wa kushindana na bidhaa nyingine ambazo zinatoka kwenye nchi zingine.
Mimi ni Mawazo Mwaijengo, Azam News.